Wanachama wa shirika la kuhifadhi majumba la Urithi Sacco wametoa lalama baada ya shirika hilo kubadili jina. Kwa sasa shirika hilo linatambuliwa kama Anchor Sacco. Wanachama hao wanahofia kuwa huenda hifadhi zao zikazorota au kwenda chini kabisa. Shirika hilo ambalo lina wanachama 5,000 limeshuhudia changamoto si haba, ikiwemo usimamizi mbaya. Wanachama hao wameonyesha hofu yao kuwa huenda wakapoteza pesa zao. Waliashiria kwamba wengine wao walitaka kujiondoa katika shirika hilo, lakini walikosa wa kuzuia hisa zao, kwani shirika hilo halina kipengee kinachosimamia masuala hayo kikatiba.
Swali kupropose na kusecond kitu, we shoot it down vizuri ama ni vibaya. Hata waamua wenye anafikiria ni vibaya atuambie sio vizuri.
We have members who have withdrawn because they feel not served in their respective areas. Somebody came to save because they wanted to buy maybe a piece of land or to own some property somewhere. And the SACCO cannot go buy that, subdivide or build houses for anyone, because our mandate strictly is savings and credit. And so we realized these people are withdrawing because they are not served. So we have to find a way of serving them.